Kwa jina naitwa Edward Masawe, ni miongoni wa viongozi wa Maji Sport Club. Kama unavyoona hapa tuko katika viwanja vya shule ya msingi Dodoma Mlimani kwa ajili ya maandalizi ya SHIMIWI ambayo itaanza mwishoni mwa mwezi wa 9 na mwezi wa 10 kwa kuendelea mwezi wa 10. Kwa hiyo nipende tu kuwaambia sisi ambao tupo katika viwanja hivi kwamba sisi tumeanza mazoezi. Tunaomba na watu ambao mko mkoani muweze kujifua kisawasawa. Kauli mbiu ambayo inatuambia michezo inajenga afya ya akili na mwili, tunza vyanzo vya maji kwa maendeleo ya vizazi vyetu. Hiyo ndo kauli mbiu ya sasa. Basi niwaombe wana michezo wote kwa pamoja tuweze kujifua vya kutosha. Sisi Dodoma tuko vizuri sana. Kama unavyoona michezo inaendelea vizuri, dada zetu wako mahiri kabisa, wanaendelea michezo ya netball, michezo ya football inaendelea katika viwanja hivi vya Dodoma Mlimani.
Naitwa Mariam Magohe, kocha wa netball Wizara ya Maji. Tuko kwenye mazoezi ya SHIMIWI 23 24. Mwaka jana tulishia kwenye robo finali, lakini mwaka huu nafikiri tumejiandaa vizuri, tunaweza tukachukua ushindi.
Sababu ipi inayofanya ujiamini kwamba utachukua?
Najiamini kwa sababu nimeimarisha kikosi na cha mwaka jana tu kilitisha, lakini kufuatana na uimarishaji wa mwaka huu nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Engineer David Magaso Masejo, ni mhandisi wa maji kutoka Wizara ya Maji na ni mchezaji wa timu ya maji, ambapo kwa mwaka huu tumejiandaa vizuri na mpaka sasa hivi tupo uwanjani hapa tunaendelea na mazoezi ya kwa ajili ya kujiandaa na SHIMIWI ambapo kitaifa inafanyikia mkoani Iringa. Kwa hiyo tunawaahidi viongozi wetu wa taasisi ya maji wakae mkao wa kula kwamba mwaka huu sisi ushindi ni wa.